Arejeshewe haki zake zote kwa maana ya kutokuingiliwa na mnada mwingine wa pembeni wa Maligisu. Wananchi wa Maligisu na Kwimba kwa ujumla, wizara inawasapoti kwa moyo mmoja, na tutaenda hata mpaka kwenda kusaidia nao kwenda kutafuta eneo ambalo litakalokuwa zuri, ambalo halitaingiliana na sheria, ili wapate mnada mwingine. Sisi tunapata minada, tunataka minada mingi, lakini sio kwa kugombania tena siku. Sijui mnanielewa. Isije ikachukuliwa hapa waziri hawapendi wananchi wa Maligisu au waziri hawapendi wananchi wa Kwimba. Nataka niseme hapa na nirudie. Sisi kama wizara na mimi kama waziri wa mifugo na uvuvi ningependa minada hii iwe mingi. Kwanza haitoshi, wananchi wanakosa mahala pa kuuzia masoko yao. Lakini ninachokikataa ni kugombania siku. Hicho ndio ninachokataa. Msigombanie siku. Aliyeanza mwanzo akapewa kibali aendelee, huyu mwingine aliyeingilia, huo mnada tumeufuta rasmi na barua ipelekwe tena mara ya pili. Na mkurugenzi yule aache kufanya hivyo, maana siku tukitaka kumchukulia hatua hawatasikilizwa viongozi wengine wote, atakuwa ni yeye mkurugenzi pale ndio aliyekaidi agizo la wizara. Barua mpelekeeni ya mwisho, hatutaandika barua tena. Hatuwezi kuwa tunazungumza jambo hilo hilo moja tu, mnaandikia mkurugenzi mmoja barua ya kwanza ya pili na imetoka serikalini. Hapana, iandikwe barua ya mwisho kwenye mnada huu, na kama hautafungwa nitaenda mwenyewe.